Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Waziri wa Ardhi William Lukuvi amesema kwamba mwaka huu ataanzisha ugomvi maalum dhidi ya halmashauri mbalimbali nchini, hususan kuanzia kwa wakurugenzi pamoja na watendaji wake kwa kushindwa kukusanya kodi. Lukuvi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akitoa hati ya eneo la kiwanja takribani eka 75 kwa halmashauri ya Ubungo, ambapo amesema ya kwamba halmashauri nyingi nchini zinashindwa kusimamia na kukusanya kodi mbalimbali za ardhi. Mbali na hayo pia Waziri Lukuvi amebainisha sababu za kumsimamisha kazi ofisa kamishna msaidizi wa mkoa wa Njombe.
Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, mmepewa mamlaka ya kuipanga na kumilikisha. Kwa kiasi fulani zoezi hilo mnalifanya vizuri, lakini jambo mnalotuangusha kama serikali na mnamwangusha Mheshimiwa Rais aliyewakasimu, hamkusanyi kodi ya pango la ardhi kwa wakati kwa watu mliowamilikisha kwenye wilaya yenu, ikiwepo Ubungo, mko nyuma ya target. Kwa leo pamoja na kuwapeni hii ardhi, lakini nawakumbusheni wajibu wenu. Wajibu wenu halmashauri sio kupanga na kumilikisha tu basi. Kazi yenu ni kurudi nyuma kwa kushirikiana na wataalamu kuhakikisha wale waliomilikishwa kila halmashauri wanalipa kodi ya pango la ardhi. Mwaka huu tunaanzisha ugomvi maalum. Hivi sasa hivi nimemtuma naibu waziri nchi nzima anatembea. Jana alikuwa Njombe, leo Iringa, kuhakikisha kwamba watu wanalipa, wana comply na kuwakumbusha wakurugenzi na watendaji wetu. Tumeanzisha ofisi za ardhi za mikoa. Moja ya jukumu lake ni kusimamia ulipaji na kuhamasisha wananchi kulipa kodi. Kodi ya ardhi nyinyi halmashauri ndio kodi pekee mnayoipeleka hazina. Nyingine zote ni own source, mnakula wenyewe. Hii moja tu. Mkijua kuomba, timizeni na wajibu wenu. Wajibu wenu ni kuhakikisha sasa kilicho cha mzee kinakwenda. Mmepewa ardhi kuipanga kila halmashauri. Mbona hela ya mzee hampeleki kila mwaka? Kwa hiyo nasubiri taarifa ya naibu waziri. Mkoa wowote ambao utakuwa nyuma tutachukua hatua. Jana alikuwa Njombe, hakufurahishwa kabisa na utendaji wa ofisi ya kamishna msaidizi wa Njombe. Wamekusanya kodi chini ya 50%, halafu hawajawahi kupima kiwanja Ludewa wala Makete. Nimeamua mimi kumvua madaraka kamishna msaidizi wa Njombe. Atoke pale ofisini, asikae tena kama kamishna msaidizi Mwamasaga wa mkoa wa Njombe. Atoke kabisa, katibu mkuu amtoe, hafai. Unakuwaje kamishna wa mkoa halafu huwezi kusababisha hata kiwanja kimoja kwenye wilaya nzima? Huwezi kupima hata shamba moja. Na watu wote wajue, watendaji wa sekta ya ardhi na nyie watendaji wa serikali, tunafanya tathmini. Tukijua kuna uzembe wa makusudi wa kuikosesha serikali mapato kwa ardhi mlioimilikisha wenyewe, tutachukua hatua. Kwa hiyo ombi langu wakurugenzi, huruma hii ya rais, basi na nyinyi mrudishie huruma. Mshirikiane na watendaji wenu wa mitaa kila kona. Takwimu zote za watu waliomiliki kwenye halmashauri zenu mnazijua, basi mdundulize kidogo hizo kodi za ardhi ili angalau ziweze kujenga manufaa na miradi mingine ya maendeleo. Huo ndio wito wangu wa leo.